Nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana, nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana, mimi nataka,
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana,
mimi nataka,
nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana,
mimi nataka,
nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana.
Oh, nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana, nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana, mimi nataka,
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana,
mimi nataka,
nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana,
oh, mimi nataka,
nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana.
Wapi shangwe na vigelegele? Nyumbani kwa Bwana kuna uzima, kuna amani, kuna furaha, kuna uponyaji. Taka kukaa nyumbani mwake Bwana. Oh, nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana, nataka nikae nyumbani mwa Bwana, mimi nataka nikae na Bwana, mimi nataka,
Nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana,
mimi nataka,
nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana,
mimi nataka,
nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana,
oh, mimi nataka,
nataka nikae nyumbani mwa Bwana, nataka nikae na Bwana.
Kuna uzima, kuna uzima,
Kuna uzima, nataka nikae na Bwana,
kuna uzima, kuna uzima,
Kuna uzima, nataka nikae na Bwana.
Kuna amani, kuna amani, kweli,
Kuna amani, kuna amani, nataka nikae na Bwana.
Oh, kuna amani, kuna amani,
Kuna amani, kuna amani,
Amani hiyo ambayo iko kwa watu wa Mungu,
Showing that peace in the man of God, that very peace,
hiyo amani hiyo hiyo kuonyesha mwaka huu Mungu atajidhihirisha kwa watu wake.
showing this year, God will manifest himself to his people.
Hiyo amani si ya bure.
That peace, not in vain.
Kuna wokovu umefanyika hapo kwa roho zao.
There's salvation that has happened in their souls.
Kuna wokovu umefanyika kwa roho zao,
Salvation must have happened in their souls.
kwa kila aliyeamini.
To everybody who did believe,
Mungu atadhihirika maishani mwake.
God will manifest himself in his life.
Amani hiyo si ya bure.
That peace is not meant in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuonyesha hata kila ambaye alikuja na alikuwa na neno na jirani yake amepata amani.
Showing whoever came and had something to the neighbor has got the peace.
Aliyekuja na huko ana neno na mkewe na mumewe na jirani yake amepona, roho yake imetoka hapa, hana neno na mtu.
Whoever came with something toward his wife, her husband, the neighbors, has been healed. His soul is very clear from here.
Haleluya.
Hallelujah.
Amani hiyo si ya bure.
That peace is not set in vain.
Kilichobaki kote walikoenda,
What is remaining wherever they have gone,
Mungu anangoja awape kuwa watendaji wa neno lake.
God is waiting for them to be the doers of the word.
Tumesikia maneno mengi ya kuokoa.
We've had a lot meant to save us.
Neno la Mungu likawa la kuokoa, lakini usipolitia kwa matendo halifanyi kazi.
The word of God, however it is to save, but if you don't put into action, it will never work.
Ukiangalia kwa Biblia, wengi Mungu waliodhihirika kwao
When you look in the Bible, many God manifested himself unto them is through actions.
ni kwa njia ya matendo. Mungu alionekana kwa Kornelio si kwa imani tu, aliamini kuwapa watu sadaka na akaamini maombi.
God was seen to Cornelius, not only by faith. He believed giving people alms and believed in prayers.
Kinasema alipofanya hivyo sana
The Bible says when he did that many times, perpetually, when he prayed perpetually,
daima, alipoomba daima, alipowapa sadaka daima watu,
when he gave people alms endlessly, God was seen.
Mungu akaonekana. Malaika akaja, maombi yako na dua na sadaka zako zimefika kwa Mungu kuwa ukumbusho.
The angel came unto him. Your prayers and your offerings have got to go to be a memory.
Haleluya.
Hallelujah.
Maombi ya daima
Perpetual prayers and perpetual offerings.
na sadaka za daima ndio zikamfanya ahesabiwe haki.
That's what made him to be justified.
Akaambiwa tuma watu Yafa.
He was told, send people to Joppa.
Kuna mtu anaitwa Simon Petro,
There's one called Simon Peter.
anakaa kwa mtu anayeitwa Simon mtengenezaji wa ngozi.
He's staying in one called Simon Atana.
Atakuja akwambie ni lipi lingine la kufanya.
He'll come and tell you what else to do.
Kuonyesha alikuwa na mengine hajahitimu.
Showing he had other stuff not fulfilled.
Kuna mengine hajahitimu, lakini yale ambayo alikuwa amefundishwa,
There are other things he had not fulfilled. But what he was taught,
ambayo alikuwa ameyajua, ambayo ndio kweli,
that he knew the right, that is,
aliyatia kwa matendo daima.
he put into action perpetually.
Sikuyaamini tu, akayatia matendo kwa daima.
Not only believing in them, he put into action perpetually.
Kila akiamka ni kuwapa watu sadaka, maana yake matendo mema.
Whenever he wakes up, giving people alms. The meaning is good works to people.
Wanaomkwaza, wasiomkwaza, yeye akashika njia moja tu.
Those who offend him, those who don't offend him, he'll take the way. Only one way.
Mungu anapendezwa na matendo mema.
God is pleased by good works.
Akashika hilo, akashika hilo, akashika hilo daima.
He took that and kept that and stayed with that perpetually.
Kinasema daima, kinasema daima, kinasema daima.
The Bible says perpetually, perpetually. It says perpetually.
Mungu akaona, akaonekana kwake, akamwambia Kornelio, sadaka zako na maombi yako yamefika kwa Mungu.
God was seen. He was seen unto him. He told him, Cornelius, your offerings and your prayers have got to God.
Tuma watu Yafa, kuna mtu atakuja kuambia la kufanya lingine.
Send people to Joppa. There's one will come and tell you something else to do.
Hakufanya, akaachia njiani.
He didn't do and relax on the way.
Sadaka za daima na maombi ya daima.
Perpetual offerings and perpetual prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajaona wokovu, lakini hakuacha.
No salvation happened earlier, but he didn't forsake that.
Wokovu kaonekana.
Salvation was seen.